Mgeni kaja, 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 mgeni kaja.
Kwa nini usinipigie mimi? Kwa nini usiniambie mimi?
Kama namuona.
Nikaambia shemeji, nisamee mimi. Si unanielewa? Nikajua yeye atawakilisha. Kuanzia leo sitaki umpigie simu, uniambie mwenyewe. Nikamwambia sawa. Ehe, na kwenye vikoba vipi? Tuko vikundi vikundi. Mimi wiki ijayo. Wiki ijayo.
Yaani hapo nijua tu utayabananga.
Sijabananga udugu.
Ehe.
Kwenye vikoba vipi? Nikaambia kwenye vikoba tuko vikundi vikundi. Mimi wiki ijayo ndo naenda. Ah, wiki ijayo. Nikaambia ndiyo. Haya sawa, naenda. Huyo kaondoka. Kaniacha pale. Na mimi na majanga yangu.
Yapi tena hayo?
Askari kidole alikuja dada.
Hajawaletea pila?
Hajatuletea.
Nyie hiyo kazi yenu hiyo, wewe na mme wako. Mtajikuta pabaya nyie.
Lakini nimecheza kama Pele. Nimempa hela, nimempauza, kaondoka.
Fresh maana yake.
Fresh, haina shida.
Nyie? Udugu umecheza.
Nimecheza kama
Yaani ambapo sikukwambia basi vikoba basi nikajua utayabananga.
Dada, sijayabananga hata kidogo.
Sasa hili limeisha.
Sawa, tuchange.
Tubadilishe ramani. Maana tunapoelekea mme wangu anavyojua kunifuatilia. Siku nakuja nipigwe mimi.
Ndoa yako wewe ingekuwa matatani, ndoa yangu mimi ingekuwa matatani.
Kweli. Sasa muda huu ngoja nimwahi huko nyumbani. Maana namjua alivyokuwa kisirani.
Sawa.
Udugu.
Ndugu wangu, kazi imeshaanza. Kama ni picha limeshakuwa open. Inatakiwa sasa tujipange na tujifunge mabomu. Nadhani ile mbio ulisikia. Nimekaa, nimefikiria hivi Chake Chake ana jambo gani la kumpaka kumtuma mtu aitishe mbiu? Chake Chake ana jambo gani la kusema kikao kiwe kwake? Mdogo wangu, ile mbiu iliyopigwa ile inapigwa mbiu kwa sababu yako mdogo wangu. Ila usiwe na mawazo, usiwe na pressure, wala usifikirie jambo lolote. Nilikuwa naomba kitu kimoja. So amesema kikao Alhamisi saa 10. Mdogo wangu, wewe nenda kwenye kikao. Nisikilize basi. Sio kama mimi nakuacha peke yako, mimi niko bega kwa bega na wewe na niko nyuma yako. Wewe nenda kwenye kikao, kasikilize kipi kinachoongeleka, wanazungumzia nini kuhusu wewe. Lakini mimi nakwambia kweli, ile mbiu ni kwa ajili yako.
Hamna. Yaani mimi naenda kwenye kikao kwa Chake Chake. Unajua mimi ndo niliyemkosea mke wake. Unajua kama kile kikao ni kwa ajili yangu mimi. Mimi nikienda pale nikiuawa, yule dada pale nimemwagia tu maji pale bahati mbaya. Kaongea maneno kama yaya ya kunitishia mimi na familia yangu, sijui atatufagia kwenye uwanja wa dunia. Mambo mengi. Ameondoka hapo, mume wake kaja. Kaongea hapo maneno mengi, kaongea kweli. Kasema mmenisahau au hamjui vizuri. Kaondoka. Alafu unaambia mimi nijitoe sadaka niende kule kwa Chake Chake. Siwezi.
Wala usiogope. Yaani wale hawawezi kukuua. Alafu yale maneno tu wameongea, wamejifurahisha na nafsi zao. Sikia, ujue ndio mhusika mkuu. Mimi ndio nataka wewe uende.
Au tumshirikishe ba mdogo.
Unasemaje?
Tumwambie ba mdogo hili swala.
Hivi una akili kweli Nashi? Jambo la Chake Chake tumwambie baba mdogo kweli? Hebu angalia tu haya yanaendelea humu ndani anafanya baba mdogo, mara ao sio kingi, mara hivi. Leo hii tukae tumwambie baba mdogo, kuna mtu anaitwa Chake Chake anafanya hivi na hivi. Hivi unataka balaa? Unataka baba mdogo aende kuyatibua ya mambo yakaanze upya? Ile nyumba Chake Chake itachomwa moto. Akili ya baba mdogo mimi naijua. Ili jambo tulimalize wenyewe mdogo wangu. Baba mdogo asihusike na chochote. Na sitaki hata uje kumwambia hiki kitu. Sitaki uje kumwambia. Naomba ukubali mdogo wangu.
Sawa, mimi nitaenda lakini na wewe nyuma yangu kweli kama ulivyosema.
Nasipii mdogo wangu. Mimi ndio nimekuruhusu uende. Nitakuwa bega kwa bega na wewe na nitakuwa nyuma yako. Yaani usiogope.
Sawa.
Ila nakutuma uende, wewe unakuwa kama vile scout yangu. Unaenda kuangalia anaendelea kule. Ili jambo tunamaliza kimya kimya kama JMO, baba mdogo asijue chochote. Na Kwa kuwa umekubali, mimi acha sasa hivi nitoke hapa nielekee kwa mjumbe. Niende kwa mjumbe nikamuulize mjumbe, hivi Chake Chake ni nani? Chake Chake ana mamlaka gani katika eneo hili eti yeye kumtuma mtu apige mbiu wakati wewe ndo kamati ya ulinzi na usalama mjumbe? Nataka pia nikamuulize mjumbe, au Chake Chake umeshamteua kwamba yeye ndo katibu? Kwa sababu haiwezekani Chake Chake anachukua majukumu ya kutuma mtu apige mbiu eti kuna kikao kwake. Alafu mbaya zaidi anamtuma mwanamke wakati ile kazi pia ni ya kiume. Yaani kwanza kakosea mara ya kwanza kumpa mwanamke, ule ni unyanyasaji wa kijinsia. Ile kazi sio ya mwanamke, ile kazi ni ya mwanaume. La pili, aniambie Chake Chake ni nani? La tatu, kwa nini kikao kinaenda kwa Chake Chake? Chake Chake ni nani?
Anasema kifiniko huyu kwamba kuna mtu mrefu sijui kankata dhambiu. Anko Tolu. Ni yeye. Anko Tolu. Mtu mrefu. Hogwani gwe.
Igwe.
Ai, ngoma sio TZ. Huyu sio Mtanzania huyu. Ah, huyu wala sio bara. Kwanza angalia macheni yake yale. Ka mistaibu. Au akina huko huyu. Hapa huyu fundi, hapana, huyu mwekezaji. Alafu wene kama Nigeria, wa Nigeria ni wezi. Eti Igwe. We fundi. Hapana. Haya bwana.
Mgeni kaja, mgeni kaja, mgeni kaja, mgeni kaja, mgeni kaja.
Sisi ndo tumekuteua wewe mjumbe, japokuwa sawa mjumbe unateua na nyumba kadhaa, lakini sisi ndo tumekuteua. Kama hutaki uchaguzi ujao tusikuteue. Chake Chake ni nani? Why Chake Chake? Why? Why Chake Chake? Why Chake Chake? Familia yangu inakuwa katika matatizo. Kaja anaongea vitu vya ajabu ajabu. Alafu leo hii kikao kende kwake. Yeye nani?
Kaongea kweli ile siku.
Mdogo wangu, tujiandae kwa kila jambo. Mimi nitafanya juu chini muonane na mjumbe leo hii. Bwana mjumbe. Habari yako bwana mjumbe?
Ah, safi. Njema imekuwa kama ina neema.
Na namshukuru Mungu tumekutana. Hivi ninavyokuambia hii safari inatoka nyumbani kwako. Nimekuja kwako sijakukuta wewe wala sijamkuta mke wako. Hivi mjumbe, haya yanayoendelea katika kitongoji chako uyaoni, uyasikii au umeamua kuyafumbia macho?
Sasa unajua mimi ni kiongozi wa mji mzima huu.
Ndio.
Huu mji mzima mimi ndio kiongozi. Alafu kama unavyojua serikali ina mambo mengi. Ushaona bwana eh? Labda uniambie jambo gani ili niweze kulijua.
Unajua wewe ndo mjumbe. Kama wewe ndo mjumbe inatakiwa ujue kila kinachoendelea katika eneo lako. Kwa sababu wewe ndio usalama wetu tunakutegemea. Lolote linalotokea lazima tuje kwako. Na wewe ndo unatakiwa ufahamu kuna kipi kinaendelea. Tuachane na hayo. La kwanza kuhusu familia yangu. Unajua familia yangu imekuwa na matatizo sana. Mkewe Chake Chake alipita nyumbani kwangu. Bahati mbaya mdogo wangu Nashi wakati anamwaga maji akamwagia mkewe Chake Chake. Kwa bahati mbaya wala hakuzamilia. Mdogo wangu akatumia ustaarabu akaanza kumwomba msamaha mkewe Chake Chake. Lakini mkewe Chake Chake hakutaka kukubali ule msamaha. Matokeo yake aliongea maneno makali mengi mazito. Yaani nikikwambia mjumbe hautoweza kuyahimili. Baada ya mkewe Chake Chake kuondoka, Chake Chake mwenyewe hakutosheka, kaja nyumbani kwangu. Kamkuta mdogo wangu kaongea maneno makali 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 makali. Sasa mjumbe, huyu Chake Chake kuna kipi anakitafuta kwangu? Haya mambo si yalishaisha. Unajua asifikirie maisha ya zamani ndio sasa hivi. Mimi sitoweza kukubali.
Tena akamwambia mdogo wangu, wewe mwambie kaka yako Fadhili akirudi aje nyumbani. Yaani mimi niende kwake. Niache mambo yangu niende nikamsikilize yeye kweli? La pili, kuna mbiu imepigwa tangazo kwamba kuna kikao nyumbani kwa Chake Chake. Mjumbe, toka lini kikao kikafanyika kwa Chake Chake? Tumeshazoea kila kikao cha eneo hili kinafanyika nyumbani kwako wewe. Na wewe ushatuzoesha sisi kukiwa na kikao unatuletea barua au unapita mwenyewe mguu kwa mguu kutupa taarifa. Lakini leo hii Chake Chake anamtuma mtu apite mtaani atangaze eti kuna kikao kwake Alhamisi saa 10.
Sawa. Sawa, nashukuru kwa kuniambia ukweli. Yaani katika masuala yote, yaani swala mimi mwenyewe linaniumiza kichwa kweli. Yaani nimezalilishwa. Kila napopita mjumbe, kila napopita mjumbe, yaani kama mimi mjumbe sina akili, yaani kama mimi sina maana, yaani kama mimi sina maarifa tena. Limeniumiza sana.
Nisikize mjumbe. Kama umeamua kumteua Chake Chake ndo awe sijui katibu wako, sijui awe sijui nani yako, pita basi kutujulisha ili tujue kwamba kwa Chake Chake ndio kikao kinafanyika pale. Lakini inawezekani Chake Chake anatuma mtu anapita mtaani anatangaza kikao kwake. Kwa lipi? Mjumbe vipi? Au nafasi yako haijui kama mjumbe? Nafasi yako haijui mjumbe?
Sikiza mwananchi wangu.
Ndio.
Mimi sijamteua. Yaani mimi sijamteua. Yaani mimi nidhalilike alafu nimteue. Mji mzima unanitoa akili. Na huo mguu sasa hivi naelekea nyumbani kwake. Yaani mguu sasa hivi naelekea nyumbani kwake. Yaani paka kakaangu kaniita kwamba mdogo wangu una akili, yaani mimi sina akili. Yaani mimi namwacha mamlaka Chake Chake. Nisikilize, ili swala nalimaliza mimi. Yaani sitaki, yaani nalimaliza mimi. Naenda nyumbani kwake. Niache mimi.
Sawa, mimi nishamaliza.
Sawa.
Nifanyie kazi.
Unaona wala mguu.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Yaani sitaki rongwa.
Kwa taarifa yako, inawezekana wanakijiji wote wakakufikiria kama ninavyokufikiria mimi.
Inawezekana nizalaulishe mimi.
Ujinga huo. Chake Chake nani? Wewe ndio mjumbe. Tumia ujumbe wako. Unaacha madaraka yako kwenda kwa mtu mwingine. Hii serikali ya uhuru, kila mtu ana uhuru. Chake Chake nani? Next.
Mjumbe. Ah, mjumbe vipi mbona kama kisada? Eh?
Tafadhali. Heshima ifuate mkondo. Mjumbe wacha lazambio kama hivyo jamani, kwa ajili gani? Eh?
Nilikuwa naenda kuangalia maendeleo ya kijiji changu hiki. Naangalia maendeleo.
Yaani ulivyozungumza masuala ya maendeleo ya kijiji chako, umenichefua akili, yani umenitibua nyongo mpaka figo yangu. Sijui anipata eh? Hivi watu wa kijiji hichi wanitakia nini mie? Watu wa kijiji chako wanitakia nini mie? Hivi watu wa kijiji hichi wa kumfanya mke wangu adhalilike?
Hmm?
Hey, wamenidhalilishia mke wangu.
Kwa mke wako kadhalilishwa
sana.
Ndio maana nika mbiu kule kuna kikao, kumbe sababu ya mke wako kadhalilishwa. Kama mke wako kadhalilishwa, basi tuko pamoja na wewe.
Ah, au sio eh?
Niko pamoja na wewe kwa lolote. Niko pamoja na wewe.
Ndio hapo ninachokipenda wewe mjumbe wangu, kwamba huna mbambamba. Sijui unanielewa? Sasa kama utanitetea mie, mi sina haja ya kusema labda nihangaike, ila kikao changu nataka wanakijiji wote wahudhurie.
Sawa.
Sijui unanipata eh?
Haina shida. Yaani nimekwambiaje mimi? Nimekwambia mimi niko pamoja na wewe kwa lolote. Yaani nitapita nyumba hadi nyumba kuhamasisha waje kwenye kikao. Yaani kama barua natoa nyumba hadi nyumba kwenye kikao. Lazima ili swala liweke wazi, kwa nini mke wako azalilishwe? Niko pamoja na wewe. Mimi ndo wa kwanza kwenye kikao.
Nakushukuru Alwatani. Nakushukuru.
Tena nikwambie katika hili wewe rudi kapumzike.
Nyumbani eh?
Kapumzike, niachie mimi. Mimi ndio tutaenda nalo, niachie mimi kapumzike.
Bwana, katika wajumbe ambao nimekutana nao wewe kiboko. Mjumbe wewe nakupenda. Nashukuru.
Niachie mimi.
Bwana mjumbe.
Eh.
Nashukuru.
Niachie mimi. Niachie mimi.
Mjumbe bwana.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni